Nafikiri kuna blackout. Sijui kama mwanisikia pale nyuma ama tungoje kidogo warudishe mitambo. Naona wanashughulika, sijui kama kwaya labda wanaweza imba wimbo moja. Can they?
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nafikiri asanteni sana. Tuendelee, tusiendelee? Nilikuwa nawaeleza historia ya Kenya ya kwamba tumekuwa na manaibu wa rais wawili. Wa kwanza chini ya katiba mpya alikuwa Mheshimiwa William Ruto aliyechaguliwa na Uhuru Kenyatta. Wa pili ni huyu Riggy G, ako kwa kanisa lenu leo. Yule aliyeko sasa sio the third deputy president. Yeye ni the first, not elected, selected deputy president, the first in our history. Ama ninyi mlimpigia kura hapa? Yule mlipigia kura watu milioni 7 alikuwa nani? So leo twasema tumekuwa tangu yeye ajiunge nasi, tumekuwa tunapigana kisiasa na Bwana Kasongo, lakini kwanza kesho tunapigana kisheria na tutakuwa kotini, na tunaomba ya kwamba mmuombee haki iweze kufanyika. Bunge letu la Kenya limetekwa nyara. Mkikumbuka impeachment yake iliharakishwa kabisa in both houses of parliament. Hakuna jambo limepitishwa kwa speed ile impeachment ya Riggy G ilipitishwa, na hadi wakakiuka katiba. Na I'm sure kotini kwanza kesho mtaona vile walikiuka katiba ya Kenya. And we are sure ya kwamba though our parliament was captured, tuna matumaini makubwa kwa mahakama yetu. Our judiciary is our last line of defense. Is the only remaining institution ambayo haijakuwa captured na Bwana Kasongo. Beginning tomorrow, that independence of the judiciary will be tested. And we are hoping that it will come through and give justice to Rigathi Gachagua. Mtamwombea jamani? Juzi tumekuwa na mambo ya mafuta, bei ilipanda. Within hours ya Bwana Ruto kutangaza ya kwamba anashukisha ushuru from 16% ya VAT kwa mafuta hadi 8%, lile bunge lilipitisha kwa haraka sana amendment ambayo Bwana Ruto alihitaji, meaning he dictates what parliament does and he has it captured. Wakati sisi tulijitokeza 2023 wakati ushuru huo ulipanda, tukiwa na mzee wetu Raila Odinga, tukafanya maandamano. Hata Mombasa hapa kulikuwa na maandamano, vijana waliuawa hapa Mombasa sababu ya ile finance bill 2023. 2024 finance bill ikaongeza ushuru hata zaidi, vijana Gen Z 63 waliuawa, wakiwemo watoto wenu kutoka hapa Mombasa, sijui kama mnakumbuka, na wote walikuwa wanasema ushuru huo uweze kushukishwa. Bwana Kasongo alikataa, lakini within hours of his roadside declaration That amendment was done. And that shows you how that parliament is captured. Kesho tukielekea kule mahakamani pia tutakuwa tunaenda kupambana na mambo ya Safaricom, sababu yeye anataka kuuza. Sisi sote tunatumia M-Pesa. Nimeona paybill ya kanisa hapa. Hii paybill yenu Bwana Kasongo anataka auzie watu kutoka nje ya Kenya. M-Pesa ni discovery ilifanyika hapa na Wakenya. It's an iconic invention by Kenyans ambayo sasa Kasongo anataka auzie foreigners. Na kesho tutakuwa na Mheshimiwa Kalonzo na timu kubwa, wakili wetu Ndegwa Njiru wako hapa kuchallenge hiyo. Tulipata orders kusimamisha, na tukiwa tunapambana kwa haki ya Riggy G kesho, vile vile in the afternoon tutakuwa kotini kwa mambo ya Safaricom. Tuomba ya kwamba mtuombee. Safari tunayotembea, tuko vyama vingi ambao tumekuja hapa. Mheshimiwa Gachagua ni party leader wa DCP, Mheshimiwa Kalonzo ni party leader wa Wiper, mimi ni party leader wa DAP Kenya, Mheshimiwa JB Muturi huyu ni party leader wa Democratic Party, ile ilikuwa ya Mwai Kibaki. Na tumefurahi sana tukija Mombasa kwa mwaliko wa Jicho Pevu, tumepata chama cha hapa Pwani, KADU asili cha Mheshimiwa Nzili yako hapa. Tangu jana amejiunga nasi, tunatembea pamoja. Sijui kama mtatuunga mkono tutembee na wapwani, tuende tukomboe Kenya yetu. So kwa hivyo muungano wetu unaendelea kupanuka, na leo tukiwa hapa, vile Jicho Pevu aliomba mtuombee, sisi tumeamua tutashikana hadi mwisho, tarehe 10 mwezi wa 8 2027. La pili tumesema tutakaa pamoja na tukubaliane, tutoe mmoja wetu apeleke Kasongo nyumbani. Sijui kama mtatunga mkono. Na sababu tunasema tumpeleke nyumbani ni kwa sababu kwa zile 7 qualities Prophet William amehubiri hapa, ukipiga darubini hakuna hata moja Kasongo ako nayo. Of the 7 qualities of leadership, Prophet William Ruto, your namesake, fails on each one of them. Na ni kwa sababu not just failing the test of leadership ambayo Prophet William ametuambia hapa. Yeye, si mnajua kama Wakristo tuko na amri 10 ya Mungu, the 10 commandments. Nasema usiseme uongo, anasema uongo hasemi. Nasema usiibe, wameiba hawajaiba. Wanasema usiue, aliwa jenzi hakuua. So kando na kulack the 7 qualities of leadership ambazo tumesomeshwa leo, amevunja amri zote 10 za Mungu. Aende asiende jamani? Nataka nimlete JB Muturi aje awasalimu. Karibu mheshimiwa.